Jambo mtazamaji wa Matiya TV, karibu katika Sports Power. Mimi ni John Heka. Kama jinsi unavyoweza kufahamu kuwa kivumbi leo kimeshaweza kutimuka katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kwa siku ya leo tarehe ya 20 mwezi wa 6 mwaka 2020, mechi kadhaa zilivyoweza kuchezwa na matokeo rasmi ndiyo haya hapa. Katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, Coastal Union walikuwa wanacheza dhidi ya Mtibwa Sugar na matokeo yalikuwa ni 0-0, yani 0-0. Uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, Mbeya City walikuwa wanacheza dhidi ya Alliance FC na mchezo umemalizika dakika 90, Alliance FC wakiweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na hivyo kuweza kujinyakulia pointi tatu muhimu zaidi ambazo zinaweza kuwafanya kuwa katika msimamo mzuri wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndanda FC nao wameshaweza kuondoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Biashara United, goli la Abdul Hamisi mnamo dakika ya 93 katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Na mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Singida United wameshaweza kuondoka na ushindi wa goli 2-0, Singida United wakiweza kukubali kichapo cha goli 2-0 dhidi ya JKT Tanzania. Na magoli ya JKT Tanzania yamefungwa na Musa Saidi mnamo dakika ya 11 na Afisi Musa mnamo dakika ya 61 katika uwanja wa Jamhuri huko jijini Dodoma. Mtazamaji wa Matiya TV, mchezo mwingine ambao ulikuwa unasubiriwa na washabiki wengi wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania ni mchezo wa Simba dhidi ya Mwadui FC, mchezo ulioweza kumalizika kwa goli 3-0, ambapo Mwadui FC amekubali kulazwa goli 3-0 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Goli la kwanza la wekundu wa Msimbazi Simba lilifungwa na Hassan Dilunga mnamo dakika ya 9, lakini goli la pili kufungwa na Austino mnamo dakika ya 21 na goli la tatu lilifungwa na John Rafael Boko mnamo dakika ya 58. Mchezo huu ulikuwa unapigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Namungo FC nao wameshaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, ambapo magoli ya Namungo FC yamefungwa na Hashim Manyanya mnamo dakika ya 14 na goli la pili fungwa na Eliantis Lusajo mnamo dakika ya 77. Mchezo huu wa Namungo FC umeweza kupigwa katika uwanja wa Majaliwa, ambapo Namungo FC umeshaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo mwingine ulikuwa ni Polisi Tanzania dhidi ya Lipuli FC, mchezo umemalizika kwa goli 1-1. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hawa wameshaweza kupimana nguvu, na hivyo Polisi Tanzania goli lao lilipachikwa kimiani na Baraka Majogoro mnamo dakika ya 50 na Rashidi Hassan mnamo dakika ya 63 na kuweza kuufanya mchezo huo basi kuweza kubalansi kwa kuweza kumalizika kwa goli 1-1. Mchezo huu wa Polisi Tanzania dhidi ya Lipuli FC ambao umeshaweza kumalizika kwa kuweza kufungana goli 1-1 umeweza kuchezwa katika uwanja wa Ushirika huko mkoani Kilimanjaro, yani mjini Moshi. Mchezo wa mwisho ulikuwa ni KMC dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao umeshaweza kumalizika kwa goli 2-1, KMC ikiweza kuibuka na ushindi huo na kuweza kunyakua pointi tatu muhimu zaidi ambazo zinawafanya kuweza kusonga mbele katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Goli la kwanza la KMC liweza kufungwa na Chazi Lafia mnamo dakika ya 29 na goli la pili ikiweza kutiwa kimiani na Emmanuel Mvuyekure mnamo dakika ya 65, lakini goli la kufutia machozi la Ruvu Shooting liweza kutiwa kimiani na Graham Naftal mnamo dakika ya 53. Mchezo huu uliweza kupigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Matiya TV, hayo ndiyo matokeo ya mechi kadhaa ambazo zimeshaweza kupigwa kwa siku ya leo ya tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2020 na kwa kesho siku ya Jumapili ya tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2020 katika uwanja wa Taifa kivumbi kitaweza kutimka, ambapo tutaweza kushuhudia nani ataweza kuibuka na pointi tatu muhimu zaidi ambazo zitaweza kumfanya aweze kusonga mbele zaidi katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo wa kesho, mtazamaji wa Matiya TV, utakuwa ni wa Wanajangwani Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC. Basi tutaweza kusubiria kivumbi kitatimuka na nani ataweza kunyakua pointi tatu muhimu zaidi kwa siku ya kesho. Hii ni Sports Power ya Matiya TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Mimi ni John Heka.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.